Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Trump akutana kwa mara nyingine tena na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-Un nchini Vietnam. Pakistan yadai kutungua ndege mbili za kijeshi na kumteka rubani huyu wa India, huku mvutano kati ya mataifa hayo mawili ukizidi kuongezeka kugombea Kashmir. Tutakwenda Ouagadougou katika tamasha kubwa la filamu la Afrika FESPACO kusikia yaliyojiri mwaka huu.
Na michezoni tunarudi England. Kampeni ya kutafuta ubingwa wa England unachacha leo huku mechi kali zikipangwa za ligi kuu. Je, Liverpool wataweza kushikilia nafasi ya juu?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump anakutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-Un kwa mkutano wao wa pili wa ana kwa ana tangu mkutano wa kwanza viongozi hawa wawili waliokutana nchini Singapore mwaka jana. Wakosoaji wanasema kumekuwepo na maendeleo machache katika kuondoa silaha za kinyuklia. Bwana Trump anasema kama Korea Kaskazini kweli itaacha silaha zake za nyuklia, basi mustakabali wake utakuwa mzuri sana. BBC inafuatana na rais wa Marekani mjini Hanoi kama Chama Omar Matata anavyotueleza.
Kusalimiana hakukuwa kwa kihistoria safari hii, lakini ni wakati muhimu hata hivyo. Rais Trump anategemea uhusiano wake binafsi na kiongozi wa Korea Kaskazini ili hatua kuanza kuchukuliwa kuondoa silaha za kinuklia, kitu ambacho hakufanikiwa kupata katika mkutano wao wa kwanza mwaka jana.
Asanteni sana nyote, nitachukua hii. Unaweza kuchukua hiyo, sawa?
Amekuwa pia akitilia mkazo marupurupu ya uchumi kwa Pyongyang kutupilia mbali silaha zake za kinuklia. Alisisitiza zaidi juu ya hilo hapo mapema wakati alipowatembelea wenyeji wake wa Vietnam. Nchi hii ya kikomunisti ina ufanisi mkubwa na inaendelea vizuri, alisema, na kwa hiyo hata Korea Kaskazini pia ingeweza kupata ufanisi na maendeleo makubwa.
Kwa matumaini atafanikiwa, tutaona kitakachotokea, lakini anataka kufanya jambo kubwa.
It'll be successful. We'll see what happens. But he wants to do something great also, and I think he wants to do something that would be on a par.
Pia nafikiri anataka kufanya kitu kitakachokuwa na mafanikio.
If you look at what you've done in a short time, he can do it in a very, very rapid time, make North Korea into a great economic power.
Pia kama ukiangalia alichofanya katika muda mfupi, angeweza kukifanya kwa haraka sana, kuifanya Korea Kaskazini nchi yenye uchumi mkubwa.
Mjini Pyongyang, vyombo vya habari vilikuwa pia vikijenga matumaini kwa mkutano huu wa pili, hatua nyingine tena inayoelekea katika kupunguza kutengwa kwa nchi hiyo na jumuiya ya kimataifa. Kim Jong-un alionekana katika filamu akipunguza uchofu wa safari ndefu ya treni hadi mjini Hanoi, dada yake na msiri wake mkubwa akiwa pembeni mwake, safari hii na kisahani cha majivu ya sigara. Kiongozi wa Korea Kaskazini alipokelewa kwa vifijo na nderimo, lakini anashinikizwa kusonga mbele zaidi matarumbeta haya ya muziki. Amekubali kufunga kituo kikuu cha kinuklia cha Korea Kaskazini, lakini kama tu atapata tahafifu za Marekani kama vile nafuu dhidi ya vikwazo vikali. Matumaini ya mkutano huu ni makubwa mno mjini Hanoi, huku Vietnam ikiyatumia sana makao haya ya mkutano huu kuyahusisha na historia. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya kukutana viongozi hao wawili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa usafiri nchini Misri Hisham Arafat amejiuzulu saa kadhaa baada ya ajali mbaya ya treni kutokea katika kituo kikuu cha treni mjini Cairo. Watu wasiopungua 20 wamekufa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya treni kugonga uzio na kuwaka moto karibu na kituo hicho. Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouly amesema uchunguzi utafanywa na yeyote aliyehusika kuwajibika.
Waziri Mkuu wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema muungano wa Ulaya EU hautakubali kucheleweshwa Uingereza kujitoa kwenye Ulaya isipokuwa kama kuna sababu iliyo wazi. Akizungumza mjini Paris akiwa pamoja na kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel, Bwana Macron amesema EU inaweza kuzingatia ombi kuahirishwa ikiwa kutakuwa na fikra nyingine mpya za kimsingi. Mgombea aliyeshindwa katika uchaguzi wa urais nchini Nigeria, Atiku Abubakar, amekataa matokeo rasmi ya uchaguzi ya kumpa ushindi rais aliye madarakani Muhammadu Buhari. Amesema ni wazi kwamba kila kitu kimepangwa na kumekuwepo na vitendo vya udanganyifu katika majimbo mengi. Amesema atapinga matokeo ya uchaguzi mahakamani. Na mgogoro kati ya India na Pakistan sasa umeathiri usafiri wa ndege kimataifa. Baadhi ya mashirika ya ndege yameahirisha safari zake kwenda Pakistan, huku nyingine zikibadilisha safari zake kuepuka anga ya Pakistan. Shirika la ndege la Thai limefuta safari zote za ndege ambazo zingepita katika anga ya Pakistan. Ndege za kivita za India na Pakistan zimeshambuliana katika anga ya Kashmir katika hatua nyingine ya mgogoro kati ya nchi hizo mbili. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Pakistan inasema picha hii inaonyesha wanajeshi wake wakiwa pembeni mwa mabaki ya ndege ya kivita ya India, moja kati ya mbili ambazo Pakistan inasema imedungua. India inakiri kupoteza ndege yake moja ya kivita aina ya MiG-21 na rubani wake hajulikani aliko. Pakistan inasema huyu ni rubani wa India wanayemshikilia. India na Pakistan zimekuwa zikirushiana risasi sambamba na mgogoro wa mpaka wa Kashmir, kila moja ikitaka kuudhibiti. Ni sehemu ya kuongezeka kwa haraka kwa hali tete tangu shambulio kubwa la bomu la kujitoa mhanga kwa kutumia gari lifanywe na wapiganaji wa Pakistan wiki mbili zilizopita, likaua maafisa usalama wa India 40 mjini Kashmir. Sasa pande zote mbili zimekuwa zikitumia ndege za kivita na kufanya hili kuwa moja ya vipindi vigumu kuliko vyote tangu miaka ya 1070.
The Pakistan Air Force was detected and Indian Air Force responded instantly.
Ndege za kijeshi za Pakistan ziligunduliwa. Kikosi cha anga cha India kikajibu mapigo mara moja.
In that aerial engagement, one Pakistani Air Force fighter aircraft was shot down by MiG-21 Bison of the Indian Air Force.
Katika mashambulio haya angani, ndege moja ya kijeshi ya Pakistan ilidunguliwa kwa MiG-21 Bison ya kikosi cha anga cha India. Ndege ya kivita ya Pakistan ilionekana na vikosi vya ardhini ikianguka kutoka angani upande wa Pakistan.
The Pakistani aircraft was seen by ground forces falling from the sky on the Pakistan side.
It's impossible to check the figures of knocked out tanks.
Kuna hatari ya historia ya tangu mwaka 1960 kujirudia yenyewe, moja ya matukio kutoka pande zote mbili ambazo zimekuwa katika mgogoro mkubwa. Lakini sasa zote India na Pakistan zina nguvu ya silaha za nyuklia. Imeanzisha kiwango kingine cha hatari ambacho kinashangaza dunia nzima. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan anasema si yeye wala waziri mkuu wa India anayeweza kuhimili kukua kwa mgogoro huu, ikizingatiwa aina ya silaha walizo nazo.
Kama tukiachia hiyo itokee, matukio hayatabaki katika udhibiti wangu au wa Narendra Modi. Hatuna budi kukaa chini na kuzungumza.
Lakini kwa sasa hakuna dalili za kushuka kwa hali tete, ikichagizwa na maandamano kutoka nchi zote mbili zikiahidi kulipiza kisasi. Ndio maana Marekani, China na nchi nyingine zenye nguvu duniani zinatoa wito wa kujizuia na kuwa na mazungumzo. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump amekutana tena kwa mara ya pili na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-Un mjini Hanoi nchini Vietnam. Mkutano huu wa siku mbili unatarajiwa kulenga kuondoa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan ametoa wito wa kufanyika mazungumzo na India baada ya ndege za kivita za nchi hizo mbili kupambana katika anga ya Kashmir. Amesema nchi zao zinahitaji kuzuia hali ya mambo ili kuepukana na vita. Mamia ya raia wa Ethiopia waliokuwa wamekwama Yemen wamerejeshwa nyumbani baada ya wahamiaji zaidi ya 50 kufa maji kufuatia kuzama kwa boti mbili nchini Djibouti. Shirika la kimataifa la wahamiaji limesema wengi bado wamesalia nchini Yemen na Djibouti, ambazo katika miaka ya hivi karibuni zimekuwa kitovu cha wahamiaji wanaokwenda Uarabuni kutafuta kazi. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anaangazia kwa nini vijana wengi wa Ethiopia wanahatarisha maisha yao kufanya safari hizi hatari.
Michezo ya watoto hawa wakiwa salama katika kambi ya Umoja wa Mataifa, wanafurahia kuwa maelfu ya maili mbali na ghasia za vita walizokimbia. Vijana kwa wazee, baadhi wakiwa na majeraha, ni miongoni mwa mamia waliookolewa kutoka kwa maboti ya wasafirishaji watu yaliyokuwa yakielekea Yemen, licha ya vita vikali vinavyoendelea huko tangu mwaka 2015. Kijana huyu ananieleza kuwa alikuwa tayari kuabiri boti mwezi mmoja uliopita, lakini akaingiwa na hofu.
A lot of problem. هذا water is
Kulikuwa na matatizo mengi, mawimbi yalikuwa makubwa na jua ni kali sana. Baada ya siku 2 niliona maiti za watu baharini.
Alitarajiwa kuwa katika boti mojawapo zilizozama karibu na ufuke wa Djibouti. Na vijana wote hawa wanaelezea habari za kuogofya. Baadhi wamebakwa, kupigwa, kuteswa na kupokonywa pesa na wasafirishaji haramu wa watu waliowalipa kuwavukisha bahari. Lakini hata wahamiaji hawa wakifika Yemen, hatari haiishi hapo. Destu Ahmed, mama wa watoto wawili, amenielezea alivyotishiwa kuuawa alipojikuta katikati ya ufyatulianaji risasi katika mji wa Aden nchini Yemen, ambako waasi wamekuwa wakikabiliana na majeshi ya serikali.
Halkan mana keessa anaa rafu ollaan na dhagee mana keessa rafutti hin jira.
Nilikuwa nimelala niliposikia risasi. Mkono wangu mzima ulikufa ganzi na nikaona damu kila mahali. Nilipopata fahamu nilijikuta hospitalini ambako nilikaa kwa wiki 3. Nina bahati sana kuwa hai.
Vifo vya zaidi ya watu 50 katika mlango wa bahari wa Djibouti mwezi jana vimeangazia njia nyingine ya wahamiaji ambayo haikuwahi kufikia vyombo vya habari. Maelfu wamefariki wakijaribu kuingia nchini Yemen wakielekea Saudi Arabia na Oman kutafuta ajira na nafasi bora za maisha. Mwaka jana pekee zaidi ya watu 150 walifariki katika majanga kama haya. Lakini licha ya hayo, wengine wengi bado wanahatarisha maisha yao kuvuka. Vifo hivi vimewatia wengi wasiwasi kiasi kwamba ujumbe wa Muungano wa Ulaya EU ulilazimika kuzuru kambi ya muda ya wahamiaji kutafuta namna ya kuzuia safari hizi hatari.
Unfortunately, we will continue to see situations where migrants
Kwa bahati mbaya, tutaendelea kuona wahamiaji wakihatarisha maisha yao kupitia safari hizi. Kwa hiyo ni jukumu la wadau wote husika na washirika kufanya kila wawezalo kutoa huduma za uokoaji katika bahari hii na pia kusaidia juhudi za serikali ya Ethiopia kuwaelimisha watu juu ya hatari inayowakabili katika safari kama hizi.
Hofu ya maafisa hapa ni kuwa tahadhari ya kuchukua safari kama hizi haziwafikii watu wote kwa haraka, na kuwa hata wale wanaopata onyo wanapuuza, huku wakihadaiwa na habari za maisha bora na mali nyingi upande wa pili wa bahari. Kwa leo, Desta na wengine waliookolewa wanaanza safari kurudi nyumbani. Wengine wengi hawatapata bahati hiyo. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, kila baada ya miaka miwili watengeneza filamu kutoka Afrika hujumuika pamoja kusherehekea mafanikio yao katika tamasha la filamu la FESPACO. Hili ni tamasha kubwa zaidi la filamu barani Afrika na mwaka huu linaadhimisha miaka 50 katika mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou. Mwandishi wetu Victoria Ohonhunda anatuarifu zaidi kutoka Ouagadougou.
Huu ndio wakati ambao wapenda filamu wa Afrika walikuwa wakiusubiri kwa muda wa miaka miwili. FESPACO imewadia, tamasha la filamu hapa Burkina Faso limeanza na pia wanasherehekea nusu karne. Na macho yote yanaangazia tuzo ya juu kabisa la Etalon de Yennenga ambayo ni ya filamu bora inayotolewa na FESPACO. Jina lenyewe linatokana na binti mfalme jasiri wa karne ya 12, muasisi wa ufalme wa Mosi.
Connaître l'Afrique, parce que c'est ça aussi la magie d'un festival comme le Festival panafricain qui choisit et sélectionne des films dans les 5 régions de l'Afrique.
Hayo ndiyo maajabu ya tamasha la mataifa ya Afrika. Linachagua filamu kutoka maeneo yote ya Afrika.
Donc si vous êtes festivalier, vous faites une bonne sélection, votre propre sélection.
Kwa hiyo wanaohudhuria wanaweza kujichagulia wao wenyewe.
Vous pouvez découvrir le Maghreb, vous pouvez découvrir l'Afrique de l'Ouest, vous pouvez découvrir l'Afrique de l'Est, vous pouvez découvrir l'Afrique centrale, vous pouvez découvrir l'Afrique australe.
Unaweza kugundua Afrika ya Kaskazini, ya Magharibi, ya Kati au Afrika ya Kusini, yote kwa tiketi moja tu ya ndege.
Kusaidia kugundua ubora wa filamu kote barini Afrika, FESPACO imefanikiwa kuonyesha kazi za wasanii kutoka kwa watengenezaji filamu barini Afrika. Kutoka kwa washindi wa zamani kama vile Muna Moto hadi kwa Heritage Africa na wengine wanaoinukia sasa kama Rafiki, walio katika nafasi nzuri ya kushinda tuzo ya Etalon de Yennenga ambayo itamfanya kuwa mwanamke wa kwanza kushinda tuzo ya juu FESPACO.
Tamasha hili limefanyika hapa mjini Ouagadougou kwa miaka 50 sasa na haijakuwa safari nyepesi.
Ikiwa inaadhimisha miaka 50 ni hatua muhimu kwao na bado ni kitovu cha sinema za Afrika. Ingawa bado kuna mambo mazuri yanaendelea, kwengine kimebaki kuwa ni kituo kikuu chenye kuhamasisha utengenezaji wa filamu barani Afrika.
FESPACO imekuwa na matatizo yake hasa kuhusu ufadhili na mfumo wa usimamizi. Lakini wapenzi wa filamu na mashabiki wako hapa kusherehekea moja ya tamasha maarufu wa filamu baharini Afrika, na huku kukiwa na kumbukumbu na kutafakari mwelekeo wa filamu za Afrika kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu. Bila shaka sinema za Afrika zina mwelekeo mzuri. Victoria Uwonkunda, BBC, Ouagadougou.
Naam. Katika michezo baadaye kidogo tutaangalia mchezo wa kale ambao umepewa sheria mpya. Kina Yokozuna na mieleka yao ya sumo wamepewa sheria mpya za kusimamia mchezo huo ambao wasimamizi wanadai kuwa umepotosha nidhamu yake. Dayo Yusuf atatueleza zaidi kuhusu hilo na mengine kadhaa ya michezo usiku huu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa habari za michezo na Dayo Yusuf.
Asante Salim. Leo nyasi zinaumia England, ligi kuu ikishika kasi. Jumla ya mechi sita zimepangwa ikiwemo derby ya North London, Chelsea wanaokaribisha Tottenham nyumbani. Na kumbuka kwamba sote bila shaka tutakuwa tunasubiri kuona wachezaji watakaoorodheshwa na Chelsea, hasa baada ya zogo lao na Kepa wakati wa fainali dhidi ya Man City Jumapili iliyopita. Lakini pia tusahau ushindani wa kukata unaoendelea juu ya jedwali, ambapo City wanatafuta kurudi uongozini huku wakiwa na alama moja tu inayowatenga na viongozi Liverpool. Roberto Firmino anaonekana ataorodheshwa na Klopp leo wakitafuta kuongoza au kuongeza alama zao wakikutana na Watford. Firmino alikuwa na jeraha la mguu, lakini Naby Keita anasemekana kwamba anachunguzwa tu kwa sasa kutokana na maradhi aliyopata hivi karibuni. Lakini kwa uhakika wizara ya ulinzi itakuwa bila Dejan Lovren na Joe Gomez katika klabu hiyo. Unai Emery kwa sasa anaridhishwa na hali ilivyo ya kikosi chake, hasa baada ya ushindi wao dhidi ya Southampton siku ya Jumapili, na wanaona kwamba mechi zao za nyumbani zinaendelea kuwapa vijana wake msukumo wanaohitaji. Wanakutana na Bournemouth uwanjani Emirates. Manchester United watachechemea huku wakiwa na majeruhi wengi katika timu licha ya kukaa roho juu, wakitarajia kurudisha matokeo kama ya wiki iliyopita watakapopokea ugenini Crystal Palace. Kolo Toure amerudi tena katika ligi kuu ya England baada ya kuthibitishwa kama kocha msaidizi wa Leicester City. Raia huyo wa Ivory Coast atafanya kazi kwa pamoja na meneja mkuu mpya Brendan Rodgers. Kwa pamoja hao wawili wamefanikiwa katika kuinua klabu ya Celtic tangu waungane mwaka 2017 na kuweza kuwapatia vikombe vinne vya ligi ya Scotland msimu uliomalizika. Naam, wengi wanaokumbuka mieleka ya zamani wanatambua jina Yokozuna. Hili ni jina linalopewa mabingwa wa mieleka ya sumo nchini Japan, lakini sasa mchezo huo umetolewa sheria kali inayopiga marufuku ufugaji wa ndevu, kucha na mambo mengine. Waziri Hamsini anatueleza.
Sumo ni mchezo wa tangu jadi unaoaminiwa kuanza tangu miaka 2000 iliyopita nchini Japan, lakini tangu mwanzo ni mchezo unaotazamiwa kuwa na nidhamu zake na kila hatua inafuatiliwa kwa makini. Hata hivyo, kwa muda sasa, baadhi ya wanamiereka hao wamekuwa na imani kuwa sehemu ya ndevu zao zinawasaidia kupata ushindi, lakini shirikisho linalosimamia sumo limeamua hakuna ruhusa tena ya vitu kama hivi. Wamepiga marufuku ndevu za aina yoyote, chale na hata kufuga kucha. Hatua hii inachukuliwa na baadhi kuwa njia ya wasimamizi kusafisha mchezo huo tena. Kumekuwa na kashfa kadhaa zilizogubika mashindano yaliyopita, ikiwemo kupanga mechi, unyanyasaji wa washindani na hata kuingiliwa na makundi ya wahalifu. Na mbali na hilo, kumekuwa na shutuma za muda mrefu kuwa mchezo huo unawabagua wanawake na kuwa haiwaruhusu hata kusogea karibu na uwanja wa shindano hilo, jambo ambalo wasimamizi wamekuwa wakikanusha. Kwa sasa, japo sumo imeendelea kupata umaarufu hadi nje ya Japan, wengi wanasubiri kuona uzito wa sheria hizi mpya katika kusukuma zaidi mchezo huo. Wazir Khamsin, BBC.
Niachie hapa basi michezo kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, wiki hii utaona simu nyingi mpya zikizinduliwa katika kongamano la teknolojia inayoambatana na simu za kisasa linaloandaliwa mjini Barcelona nchini Hispania. Lakini je, ulishawahi kujiuliza hatma ya simu yako ya mkononi ya zamani wakati unaponunua simu mpya? Hamid Abubakar anazungumzia swala hili.
Huenda ikawa simu yako ilitengenezwa Uchina, lakini ina ulimwengu mzima ndani yake. Simu janja huwa na takriban madini 60 kutoka mataifa mbalimbali. Madini hayo ni vyuma vya thamani kama vile dhahabu, fedha na platinamu. Kwenye betri kuna lithiamu na kobalti.
Cobalt is pretty valuable.
Kobalti ina thamani kubwa. Hiyo inamaanisha kwamba kuna mapato kwa jamii inayochimba madini hayo, na hili nalo huzua mizozo.
Asilimia 60 ya kobalti inayopatikana duniani kote hutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kumekuwa na ripoti za ufisadi na watoto kutumiwa katika uchimbaji migodi.
Like a mobile
Kama tunataka simu ambayo sio lazima kuchaji kila siku, inamaanisha lazima betri iwe kubwa kidogo, na hiyo inamaanisha kutumia kobalti nyingi zaidi.
Na hilo silo swala pekee ambalo linawapa hofu wanaharakati wa Greenpeace.
The elements in your smartphone
Vifaa vilivyoko ndani ya simu janja yako vinatatiza kwa namna tatu. Kwanza ni uharibifu wa mazingira wakati wa uchimbaji, maisha mafupi ya simu zenyewe, na mwisho wa siku ni vifaa vichache tu ambavyo hutengenezwa tena upya.
recycling actually going on.
Makampuni ya teknolojia yanajaribu kujipatia sifa za uhifadhi wa mazingira. Daisy ni roboti la hivi karibuni zaidi la kampuni ya Apple na linaweza kuharibu simu 200 za iPhone katika muda wa saa moja. Apple na Samsung zinasema zinaweka juhudi za kutumia bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa upya katika simu. Mwaka jana pekee, zaidi ya simu janja bilioni 1.4 ziliuzwa. Na ni bayana kuwa juhudi zaidi zinahitajika kukabiliana na changamoto inayotokana na vifaa vilivyochakaa.
Hamida Abubakar huyo. Naam, na sasa tuangazie ujumbe wako kuhusiana na taarifa yetu ya filamu FESPACO. Pata ujumbe wako Bitangaro wa Burundi. Asante sana, unasema filamu za Afrika bado zina viwango vya chini sana na inatubidi kuongeza ubunifu. Asante sana. Isaya Sambo unasema unahisi kwamba bado filamu zetu hazina mabadiliko makubwa sana, kwani filamu inapoanza tu hadhira inafahamu mwisho wake jinsi utakavyokuwa. Na Hitra Mwalongo, shukran sana, unasema tasnia hiyo imepiga hatua kubwa sana tofauti na zamani. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo matangazo yetu ya radio pia yanapatikana hapo, hali kadhalika habari za michezo na vile vile kipindi cha Dira ya Dunia kinapatikana hapo hali kadhalika. Naam, na hatimaye kikosi cha dharura nchini Ujerumani kimefanya shughuli ya kukata na shoka kwenye mtaro mmoja wa maji machafu wakijaribu kumwokoa panya buku ambaye alikuwa amenenepa kupita kiasi na kuweza kukwama kwenye safari zake hizo za chini kwa chini. Naam, hatimaye aliweza kuokolewa, lakini walivyomtoa salama kabisa panya huyu wakamrejesha tena kwenye maskani yake huko huko chini alikotoka. Na baadhi ya wananchi sasa wanahoji kwa nini juhudi zote hizo zilifanywa kumwokoa panya buku huyu kibonge, halafu akarejeshwa tena kwenye maji taka.
Vituko vyao, lakini wanyama huku nakwambia wanathaminiwa sana, lazima uokolewe kwa vyovyote vile.
Wana haki zao. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi naitwa Dai Yusuf, hadi kesho.
Mimi ni Salim Kikeke, usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu, na kutakeni usiku mwema. Alamsik.